Kwanza ni washukuru wenzetu wa TGDC, kampuni tanzu ya shirika la umeme nchini yani TANESCO, ambao ndio wamepewa dhamana ya uendelezaji wa miradi hii ya joto ardhi kwa uamuzi wao wa busara wa kutaka kutuelewesha sisi kama serikali ya wilaya, ambapo ndipo mradi hii inafanyika, kwa maana katika halmashauri zetu mbili za wilaya Rungwe na Busokelo, maeneo yote haya tafiti za awali zimeonyesha kuna visima ambavyo vinaweza vikazalisha umeme kupitia mradi huu wa joto ardhi. Kwa hiyo ziara hii imetuweza kutupa manufaa, kwanza kutupa uelewa juu ya mradi mzima ambao ndio unatekelezwa hapa, lakini na kutufanya sisi sasa kuwa mabalozi wazuri wa kuweza kuusemea mradi huu na kuhakikisha kwamba tunaweza kuulinda, kwa sababu mradi huu ni wa kitaifa, mradi ni wa kwetu na upo katika wilaya yetu. Kwa hiyo kipekee nishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweza kuipa nguvu kwa maana ya rasilimali fedha, lakini na wataalamu na uamuzi wake kuhakikisha kwamba inaendeleza mradi huu ili ile adha ya ukosefu wa umeme katika nchi yetu unaweza kupungua kwa kuweza kuwekeza katika miradi mbalimbali ikiwemo mojawapo huu mradi wa uendelezaji wa joto ardhi ambao tunatarajia kwamba utakuwa ni moja suluhisho la upatikanaji umeme wa uhakika hapa nchini kama zilivyo baadhi ya nchi ambazo zimekuwa zikitumia rasilimali hii ya joto ardhi katika kupata nishati ya umeme.
Katika miradi yetu mitano ya kipaumbele, hili ni mojawapo. Tanzania tuna rasilimali ya joto ardhi zipatayo megawati 5,000 na megawati 15,000 ya joto. Katika eneo letu la Ngozi ili ambalo tupo leo hapa lina uwezo wa kuzalisha megawati 70, na hatua ya awali kabisa tutaanza na megawati 30 na kuendelea. Lakini kwa sasa hivi mradi ambao mnauona hapa mbele yenu ni kwamba ni wa kuhakiki rasilimali ya joto ardhi. Shimo letu la kwanza ambalo linaitwa NBZ3 tunategemea kuweza kuchongoka kuanzia siku 45 mpaka 65. Baada ya kufanya hivyo tafiti ile ya kisayansi, tunahakiki ile rasilimali ambayo sayansi yetu imetupeleka hapo chini. Sasa baada ya kutoka hapa ni kwamba ili tuweze kupata megawati 30 tunataka tuanze na megawati chache ambazo zilizopo. Tuanze na hatua ya kwanza. Kuna teknolojia inaitwa wellhead generator. Hiyo ni kwamba utakavyochimba na kuhakiki unaweza ukachukua mtambo ule wa generator na unaupachika juu kama mlivyokuwa mmeona pale mtaalamu wakati anaelekeza ile sela, ni kwamba pipe ile unapachika ule mtambo then unaweza kuzalisha takriban megawati 5. Na tumejiwekea malengo yetu kwa kuanza kwamba tunaweza tukazalisha megawati 5 kuanzia mwaka 2024 25.